Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Kuna vita ambazo zimekuwa zikiendelea kule Haiti kati ya kikosi ambacho kinaongozwa na Barbecue na wanasiasa ambao wanaongoza ile nchi ya Haiti. Na hivi majuzi rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto aliamua kutuma wanajeshi kutoka hapa nchini Kenya ili waende wakasaidie serikali ya Haiti kumalizana na hawa magaidi ambao wameteka karibia kila sekta ya serikali pale nchini Haiti. Lakini hii hatua ambayo rais wa nchi ya Kenya anataka kuichukua imekumbana na upinzani mkubwa kutoka kwa viongozi hapa nchini Kenya. Na siku ya leo mahakama imeputilia mbali huo uamuzi ambao ulikuwa umependekezwa na William Samoei Ruto, na mahakama imesimamisha hao maofisa wa usalama ambao walikuwa inakadiriwa walikuwa 1,000 waende kule Haiti, waende wakapigane kwenye vita ambazo hawajakuwa wamezizoea kwa muda. Na mahakama siku ya leo imethibitisha kwamba imesimamisha hilo zoezi kwa muda mpaka pale ambapo parliament itaingilia ndani na iweze kuapprove na ikubali ya kwamba itakuwa ni vyema kwa maofisa wa usalama kutoka hapa nchini Kenya watumwe kule Haiti. Na waziri wa usalama ya mambo ya ndani Mheshimiwa Kithure Kindiki pia naye alikuwa amesema haoni makosa kwa uamuzi ambao William Samoei Ruto alikuwa anataka kutimiza, akisema ya kwamba rais wa nchi ya Kenya hako na nguvu na mamlaka ya kutuma wanajeshi kutoka hapa nchini Kenya na kwenda kusaidia nchi zingine ambazo zinakumbwa na utata ndani ya uongozi. Na hivi ndivyo alivyosema huyu Kithure Kindiki, na alisema Article 240 of the Constitution requires that the president to deploy any forces outside the country, whether it is KDF or any other forces that constitutes organs of national security. Parliament must approve. Na Kithure Kindiki anasisitiza ya kwamba iwapo parliament ita approve, basi hawa maofisa usalama watakuwa wanatumwa kule Haiti wakapigane. Na pia hapo awali Inspector Jenerali wa polisi Mheshimiwa Japhet Koome pia naye alikuwa amesema ya kwamba maofisa wa usalama kutoka hapa nchini Kenya wako tayari na wako na imani na wao ya kwamba wakienda kule Haiti watashinda zile vita. Lakini Wakenya wanashangaa sana ni kwa nini wanataka kuhatarisha maisha ya Wakenya wenzao ambao wako pale kwenye jeshi na pia kwenye polisi, kwa sababu zile vita ambazo zinapiganwa kule Haiti sio vita ambavyo ni za kuingiliwa hivi hivi, kwa sababu pale Amerika ambapo ni South America wako karibu sana na Haiti. Na kwa nini wao hawataki kwenda kusaidia hizi vita? Kwa nini wanataka wanajeshi watoke huku Kenya waende kule sehemu za Haiti wakapigane? Na Kenya yenyewe hata haina silaha za vita ambazo ni kali kuliko zile ambazo ziko Haiti. Na hivi majuzi baada ya President William Ruto kusema ya kwamba atakuwa anatuma maofisa 1,000 wa polisi waende wakasaidie vita kule Haiti, yule ambaye anaongoza kwenye hiki kikosi cha waasi ambaye anajulikana kama Jimmy Barbecue aliwaonya hawa na polisi ambao wanaenda huko nchi za Haiti na kuwaambia kwamba wasijaribu kukanyaga huko, kwa sababu wakati kiongozi wa chama cha upinzani cha Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa anafanya maandamano hapa nchini Kenya, wao kutoka kule Haiti hawakukanyaga hapa nchini Kenya wakuje kusaidia vita za Wakenya, bali wao waliendelea kukaa huko. Kwa hivyo haina haja ya hawa wana maofisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya waende hadi kule Haiti wakapigane zile vita. Na pia juzi kuna maandamano yalitokea kule New York, na ni wale ambao Haitians ambao wanaishi New York walikuwa wanaandamana wakisema ya kwamba President William Ruto amekuwa puppet kutoka kule Marekani, kwa sababu yeye anaserve viongozi kutoka kule Marekani na anafanya jinsi ambavyo wanataka, na ni kama kuna pesa ambazo William Samoei Ruto amepewa na serikali ya Marekani ili akuje hapa nchini Kenya achukue maofisa wa usalama awapeleke kule Haiti. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.